Kitabu cha Isaya sura ya 3 na ya 4. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Tunaendelea kusonga mbele na tupo sasa kwenye kitabu cha Nabii Isaya. Wapendwa, unaweza ukatembelea ukurasa channel yetu ya YouTube pamoja na Facebook kwa jina la Jerusalem Family TV Mwalimu Petro na Evodia Mazwile. Utakutana na vitabu vyote vya Biblia na utaendelea kuvisoma kila wakati. Karibuni sana wapendwa, tusali ili tuendelee siku ya leo. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Baba Mungu, tunakushukuru, tunasema asante kwa upendo wako wa kipekee unaotupa kuendelea kusoma neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu uwe pamoja na sisi, utuwezeshe muda huu tunaposoma tuweze kuelewa na tuendelee kujengwa katika maisha yetu. Hekima yako Bwana iendelee kuamua kwa wingi ndani yetu, ili kupitia neno lako tuendelee kutiwa uzima, kupitia neno lako maisha yetu yaendelee kufanywa upya, ili sote tuendelee kuwa imara katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Wapendwa, karibuni sana. Tunaendelea na kitabu cha Isaya ambapo leo tutasoma sura ya 3 na ya 4. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji.
Mlango wa 3. Kwa maana tazama, Bwana, Bwana wa majeshi, awaondolea Yerusalemu na Yuda egemeo na tegemeo, tegemeo lote la chakula na tegemeo lote la maji, mtu hodari na mtu wa vita, mwamuzi na nabii, mpiga ramli na mzee, jemedari aliye juu ya watu 50, na mtu mstahifu, na mshauri, na fundi aliyemstadi, na mganga ajuaye uganga sana. Nami nitawapa watoto kuwamiliki, na watoto wachanga kuwatawala. Nao watu wataonewa, kila mtu na mwenziwe, na kila mtu na jirani yake. Mtoto atajivuna mbele ya mzee, na mtu mnyonge mbele ya mtu mwenye heshima. Mtu atakapomshika ndugu yake ndani ya nyumba ya baba yake, akisema, wewe una nguo, ututawale wewe, na mahali hapa palipobomoka pawe chini ya mikono yako. Basi siku ile atainua sauti yake akisema, mimi sitakuwa mponya watu, kwa maana ndani ya nyumba yangu hamna chakula wala mavazi, wala hamtanifanya kuwa mtawala juu ya watu hawa. Kwa maana Yerusalemu umebomolewa na Yuda wameanguka, kwa sababu ulimi wao na matendo yao ni kinyume cha Bwana, hata wayachukize macho ya utukufu wake. Kuonekana kwa nyuso zao kwa shuhudia juu yao, wafunua dhambi yao kama Sodoma, hawaifichi. Ole wa nafsi zao, kwa maana wamejilipa nafsi zao uovu. Waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Ole wake mtu mbaya, shari itakuwa kwake, kwa maana atapewa ijara ya mikono yake. Katika habari za watu wangu, watoto ndio wanaowaonea, na wanawake ndio wanaowatawala. Enyi watu wangu, wakuongozao wakukosesha, waiharibu njia ya mapito yako. Bwana asimama ili atete, asimama ili awahukumu watu. Bwana ataingia katika kuwahukumu wazee wa watu wake na wakuu wao. Ninyi ndiyo mliokula shamba la mizabibu, vitu mlivyoteka maskini vi ndani ya nyumba zenu. Ni nini maana yake ninyi kuwaonea watu wangu na kuseta nyuso za maskini? Asema Bwana, Bwana wa majeshi. Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha na kuliza njuga kwa miguu yao, basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pele za utosini, na Bwana ataifunua aibu yao. Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao, na pete za masikio na vikuku na taji zao na dusumali na mafurungu na vitambi na vibweta vya marashi na matalasimu na pete na azama na mavazi ya sikukuu na debwani na shali na vifuko na vioo vidogo na kitani nzuri na vilemba na utaji. Hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa uvundo, na badala ya mishipi kamba, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa, Na badala ya kisibau mavazi ya kigunia, na kutiwa alama mwilini kwa moto badala ya uzuri. Watu wako waume wataanguka kwa upanga, na mashujaa wako vitani. Na malango yake yatalia na kuomboleza, naye atakuwa ukiwa, atakaa chini. Mlango wa 4. Na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Siku hiyo chipukizi la Bwana litakuwa zuri, lenye utukufu, na matunda ya nchi yatakuwa mema sana na kupendeza kwa ajili ya Waisraeli wale waliookoka. Tena itakuwa ya kwamba yeye aliyebaki katika Sayuni na yeye aliyeachwa ndani ya Yerusalemu ataitwa mtakatifu, yaani kila mmoja aliyeandikwa miongoni mwa hao walio hai ndani ya Yerusalemu. Hapo Bwana atakapokuwa ameuosha uchafu wa hao binti za Sayuni na kuisafisha damu ya Yerusalemu kati yake, kwa roho ya hukumu na kwa roho ya kuteketeza. Tena juu ya makao yote ya mlima Sayuni na juu ya makusanyiko yake Bwana ataumba wingu na moshi wakati wa mchana, na mwangaza wa miali ya moto wakati wa usiku. Kwa maana juu ya utukufu wote itatandazwa sitara. Kisha kutakuwa na hema kuwa uvuli wakati wa mchana kwa sababu ya hari, na kuwa mahali pa kukimbilia na kujificha wakati wa tufani na mvua.